Nini kifanyike ndugu yangu kwa Yanga ili hii kudondosha dondosha mechi iweze kufa kabisa? Nini kifanyike kwa wewe unavyotazama?
Hamna cha kufanyika, kawaida tu, kwa sababu ndo mchezo ulivyo. Mwaka jana tumedondosha mechi mbili, tumedraw mechi tatu, ubingwa tumechukua. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu. Kufungwa kwa Yanga sio ndo amemaliza ligi, hapana. Ligi inaendelea, Yanga ataendelea kushinda na ubingwa utakuja Jangwani. Hilo halina shida yani.
Ubingwa mnachukua kumbe?
Hiyo lazima, hiyo haina shida. Swala la ubingwa, huwezi kuuliza tena ubingwa kwa sababu si ndo tumezoea kuchukua makombe. Nchi hii nani amezoea kuchukua makombe?
Yanga mara 30 bwana.
Basi ndo atachukua.
Simba mara 22.
Yanga atachukua tena.
Ila msimamo pale mpo nafasi ya pili.
Tuko nafasi ya pili. Ametuzidi mtani pointi moja. Ametuzidi pointi moja. Sio kesi.
Sasa unasemaje unakuwa bingwa?
Sinachukua pointi kwa Simba.
Kwa Simba utachukua pointi.
Yule si Zuena wangu nimemzoea. Yule Zuena.
Okay.
Nikikutana na Zuena mimi nimemzoea. Jana nilivyoingia mwenyewe niliingia na mentality kwamba huyu naenda kukutana naye ni Zuena.
Jana ile. Yaani jana pia ulikuwa unajua Tabora ni Zuena.
Nikajua huyu naenda kukutana naye. Nilijua ni Zuena.
Bahati mbaya ukageuzwa sasa wewe ndio ukawa Zuena.
Bahati mbaya nikamkuta Juma mle ndani.
Ukamkuta Juma.
Bahati mbaya nikamkuta Juma mle ndani.
Ukajua Zuena, kumbe Juma.
Nikajua Zuena kumbe Juma. Jana hiyo.
Kugeuka na kugeuka hivyo kifumbua kitu.
Wala wewe nilikuwa Zuena, angekuwa Zuena jana. Mambo yangekuwa
Ukachanganyikiwa mzee. Hebu hivi ile penalti ya Aziz Ki. Inaonekana sasa hivi Aziz Ki pia amekuwa ni mjadala. Hebu naona mzungumzie Aziz Ki. Aziz Ki nini kinamkumba? Ameshuka kiwango ama kuna vitu tu ambavyo havipo sawa?
Bwana, gemu mpira una vitu viwili au vitatu. Aziz Ki sasa hivi tunamuongelea Aziz Ki amekuwa mchezaji wa kawaida. Kutokana na nini? Hata wachezaji wengine wote wapinzani wanamjua Aziz Ki, akichukua mpira tumwingie vipi. Kwa hiyo Aziz Ki sasa hivi anakabika vizuri tu.
Anakabika vizuri.
Anakabika vizuri tu. Swala la kukosa penalty hilo ni swala la wachezaji karibia wote duniani, wakubwa nani wadogo, wanakosa penalty. Ameshinda penalty ngapi? Amekosa penalty ya jana, hatuwezi kumjaji kwa hilo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.